Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Unajua, kwenye maisha kuna hali ambazo huwa zinatokea wakati mwingine bila sisi kutarajia au bila sisi kuelewa, na wakati mwingine tusipojua cha kufanya au kwa nini, tunaweza tukajikuta tunanyong'onyea au tunaumia sana. Kwa mfano, sijui kama umeshawahi kujikuta kwenye hali ambapo mtu anaondoka ghafla tu katika maisha yako. Inawezekana isiwe kwa kifo, inawezekana ikawa tu ni ile mnatengana, inatokea mnatengana ghafla, unaona kama kuna gepu imetokea baina yako na baina yake au baina yenu, kuna gepu imetokea. Inawezekana huyu mtu akawa ni rafiki wa karibu sana. Inawezekana akawa labda hata ni mwenzi wako, ni mke wako au ni mume wako. Unaona tu ghafla ni kama kuna gap imetokea baina yenu, hamko kama mlivyokuwa mwanzo. Inawezekana akawa hata ni mshirika mwenzako kwenye biashara, inawezekana akawa ni mwanajumuiya mwenzako. Unaona tu kuna kitu kimetokea kinawatenganisha. Inawezekana akawa hata ni mfanyakazi mwenzako, au labda unaona kuna gepu imetokea baina yenu, baina yako na yeye. Au inawezekana ni mshirika mwenzako kwenye imani, labda ni mwanaparokia mwenzako, mnasali kanisa moja, au inawezekana wote mnaimba kwaya, au mpo kwenye huduma moja, au mko kwenye chama kimoja cha kitume. Mwanzoni mlikuwa vizuri sana, alafu ghafla unaona kuna gap baina yenu imetokea, na hii gap imewaseparate. Hamwasiliani kama mlivyokuwa mnawasiliana tena. Mahusiano yenu ni kama yamesheki. Inawezekana kuwa hiyo gap inatokana na ugomvi mkubwa au hata mdogo baina yenu. Inawezekana inatokana na kutokuelewana kwenye jambo fulani, au hata maamuzi ya upande mmoja. Mmoja ameamua tu kwamba iwe hivyo. Sasa wakati mwingine hali kama hizi huwa zinaacha maumivu makubwa kwenye maisha ya watu na zinaacha hata maswali mengi. Unaweza kujikuta mtu anajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini ameniacha sasa, au labda kwa nini hiki kimetokea, nimekosea wapi, au kwa nini ameamua alichokiamua. Mtu anajiuliza kwamba hivi huyu mtu ametafakari kweli mpaka ameamua hivi, anatania au atarudi tena? Hayo ni maswali unaweza kujikuta unajiuliza. Hivi ameniacha kwa muda au ameniacha kimoja kimoja, ameniacha moja kwa moja? Watu wengi sana wamekutana na maswali haya na huenda wamekosa hata majibu kabisa. Sasa tunapokutana na hali za namna hiyo, busara nzuri na ya kwanza ni kuto kulazimisha au kurudisha mahusiano kwa nguvu. Hapana. Usilazimishe kurudi pamoja tena. Busara ni kuipa hiyo hali muda. Embu ipe hiyo hali muda. Ukichukua muda wa kutosha, utashangaa jinsi ambavyo mambo yanaendelea kuunfold, yanaenda yanafunguka, yanafunguka. Unaweza kugundua baadaye kuwa inawezekana alikuwa ni kikwazo cha mafanikio yako. Ukitafakari baadaye, ukiipa muda, unaweza kugundua kwamba huyu mtu labda hata angeendelea kubaki kwenye maisha yako, angehatarisha maisha yako, angehatarisha afya yako, labda ya kiroho au hata ya kimwili. Inawezekana huyu mtu kama angeendelea kubaki kwenye maisha yako, angekuwa chanzo kikubwa sana cha kukuumiza kihisia. Inawezekana hata huyu mtu angeendelea kubaki kwenye maisha yako, angekuwa ni sababu ya wewe kukosana na watu wengi sana, au hata angeendelea kubaki kwenye maisha yako, ingekuwa ni sababu ya kukufungia wewe milango yako mingi ya baraka nyingi sana za Mungu. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 anazungumza, anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na yeye atanyoosha mapito yako. Unajua ndugu zangu, mimi huwa ninaamini kitu kimoja kwamba Mungu ana hekima isiyo na mipaka, na mara nyingi sana huwa anatenda mambo kwa njia zisizoeleweka. Wakati mwingine njia zake hazieleweki kwa macho yetu ya kibinadamu. Mtakatifu Agustino aliwahi kuzungumza akasema, Mungu hutuondolea vitu tusivyovitaka, tusivyotaka kuvipoteza, au Mungu huwa anatuondolea watu tusiotaka kuwapoteza Ili atupe kile tunachokihitaji kweli, ili atupe wale tunaowahitaji kweli. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatuondolea vitu tusivyotaka kuvipoteza, anatuondolea watu tusiotaka kuwapoteza, ili tu atupe vile tunavyovihitaji kweli kwa wakati huo. Unajua, kama wanadamu kuna nyakati ambazo tunabaki tunang'ang'ania vitu hivyo, tunabaki tunawang'ang'ania hawa watu wanaotuumiza. Tunafikiri kuwa labda hatuwezi kuishi bila hivyo vitu, tunafikiri hatuwezi kabisa kuishi bila hawa watu. Ndivyo tunavyojiaminisha. Kwa mfano, unapoendelea kung'ang'ania uhusiano au watu wanaokuumiza, tunakosa nafasi au fursa ya kukua kiroho. Tukiendelea kuwang'ang'ania tutabaki chini. Tukiendelea kuwang'ang'ania tutakosa fursa ya kukutana na wale ambao wanatufaa zaidi. Yesu mwenyewe aliwaambia wafuasi wake katika ile Mathayo sura ya 10 mstari wa 14 kwamba kama mtu asipowakaribisha wala asipoyasikiliza maneno yenu, basi tokeni katika nyumba ile, tena mkung'ute mavumbi ya miguu yenu. Unajua, Yesu anatupa fundisho kubwa sana hapa kwamba ni muhimu sana kwamba kuna wakati mwingine ni sawa kabisa kuachilia mambo kuliko kung'ang'ania mambo. Wakati mwingine ni sawa kabisa kuacha na kuendelea mbele, kisikusumbue. Rick Warren aliwahi kuzungumza akasema, God sometimes removes a person from your life for your protection, so don't run after them. Kwamba kuna wakati Mungu anaondoa watu kwenye maisha yako kwa sababu ya kukulinda, kwa ajili ya usalama wako. Sasa inapotokea nyakati za namna hiyo au inapotokea hali kama hiyo, usiwatafute wala kuwafuata. Mungu anajua kwa nini amewaondoa kwenye maisha yako kwa muda huo, anajua kwa nini. Ndugu zangu wapendwa, ni muhimu sana tukumbuke hili kwamba hatima zetu za maisha yetu, hatima za maisha yetu ziko mikononi mwa Mungu, si kwa wanadamu hata kidogo. Nampenda mwanafalsafa huyu Marcus Aurelius aliwahi kuzungumza akasema kwenye kitabu chake kimojawapo kwamba chochote kinachotokea wakati mwingine huwa kinatokea kwa faida yetu au kwa faida yako. Kwa hiyo pokea tukio hilo kwa moyo wa shukrani, mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo pia. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuondoka kwa watu fulani fulani kwenye maisha yetu kunaweza kuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu kutulinda dhidi ya madhara yasiyoonekana ambayo tungeyapata baadaye. Lakini pia inawezekana kuondoka kwa watu hawa kwenye maisha yetu kwa muda huo huenda ni mpango wa Mungu kabisa wa kukuandaa kwa baraka kubwa iliyoko mbele yako, ambayo wakati mwingine ni ngumu kuelewa. Wakati mwingine, ndugu zangu, ni vigumu sana kukubali ukweli huu, lakini mimi ninaamini kwamba tukiukubali na kuupokea kwa unyenyekevu wote, tunaweza kuona hekima ya Mungu ikifunuliwa kwa hatua kwa hatua kwenye maisha yetu. Kwa mfano, Yesu anaposema kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 13 mstari wa 7, anazungumza maneno mazuri pale. Anasema, nifanyayo sasa huwezi kuelewa kwa sasa, ila utafahamu baadaye. Kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako sasa hivi ambayo huwezi kuwa na majibu yake, huwezi kujua kwa nini yametokea. Kuna mtu anaondoka kwenye maisha yako ambaye uliona kwamba ulimuhitaji sana, alikuwa ni wa muhimu sana kwako, lakini huwezi kujua ni kwa nini. Sasa it takes time kufahamu, na Yesu anatuambia tutafahamu baadaye. Kwa hiyo unapoona watu wanaondoka kwenye maisha yako, usiogope. Huenda ni sehemu ya mpango wa Mungu kabisa waondoke. Unajua, ili swala la kwamba kuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu, okay, labda ngoja niliweke vizuri hivi. Ninavyosema kwamba kuna wakati mwingine ni mpango wa Mungu watu kuondoka kwenye maisha yako. Hii kuwa mpango wa Mungu haimaanishi kwamba hatutahisi maumivu. Kuwa mpango wa Mungu haimaanishi kwamba hutasononeka. Kuwa mpango wa Mungu haimaanishi kwamba hutasikitika, utaumia. Kwa hiyo unaweza kupata maumivu, unaweza kuona ni ngumu sana. Lakini ndugu zangu, badala ya kulazimisha mambo, tujifunze kukubali na kuendelea mbele. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inatutia moyo kwamba maana ninayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana, Ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ninawatakia heri ya mwaka mpya, uwe mwaka wa baraka na neema katika maisha yenu. Mungu awabariki. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, na kualika usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma ujumbe mwingine upate notification kwenye simu yako. Lakini pia ninakuomba kama unaweza kutuma ujumbe huu kwa marafiki, kwa ndugu, jamaa wengi kabisa, ili nao waweze kupata ujumbe huu. Mungu awatunze.